Life imekupiga bro anything bana, unasikia ni tamu bana.
Ah, una dishi. Hadi hiyo juri ni
Nilifinya sembe msee nikacheza 1 2 3 na jamaa.
hey.
Kwanza kuna kitu noma buda kama uangukie mumama mnono mzee. Mnono wale nono manzee ni serious.
Si bora uko unapata ganji unadai.
Anaweza kushika kichwa kwambie nyonya nyap.
Mm. Hey!
Uski niko four place ama manzee najua sasa hii ni wakati omwami anadai kufanya mambo yake.
Mm. Omwami ameamka, omwami amestunya.
Mambo yake. Nasikia mtu ananok pa pa pa. Mimi niliingia ndani. Singeongoja.
Unasema ufungui do, utingui do.
Ah.
Ya mtaa vile Raymond Omolo amefanya mashughuli hapo hivyo.
Vitu ziko smooth.
Sasa ni bwaku. Sasa ni stage ni bwaku.
Saizi manze watu mtatosha ndani.
Ai, si boy.
Mimi na feel kitu ilinifanyanga nianze ati kutaka ile cribs yangu.
Mm.
Hata mimi hiyo kutembea na girls kwa mabase nimeifanya.
Hizo ndo shit. Hizo ni shit. Hizo ni shit lazima i happen manze.
Hizo time manzi unakuwa romantic, dema adhani wewe ni romantic. Kumbe ni keja una.
Sasa
Umekatembeza tao, umekapeleka kwa mama mboga, umekapeleka super.
unakapigisha love.
Ay, unafaa utupe wedding pia wewe raundi.
Yeah. Wedding manze, si unajua lazima tu nitafute gwala, alafu mchafue meno na machingri.
La vida es un carrusel.
Tosha, utatosha.
Tatosha kila si kila siku zombo.
Nasikia saizi ni along lilo.
Along lilo alo.
Along lilo.
Tuwa story tuwakembeshe nini? Story tuwakembeshe.
Sijui ilikuwa tena sijui nini nane, sijui nini nne.
Buda ni along lilo.
Lakini ya long lilo hapo nilishikilia. Manze, it's another episode of Upuzi Podcast manze.
Yeah.
Hii ni Upuzi Podcast with some little seriousness. Una get eh?
Mm.
Seriousness na wisdom. Ama ni aje my nigga?
Story lazima tuwakembeshe saa hizi. Sasa tunalambisha kaa luku. Kama tukulambishi story, hatukulambishi riba.
Mbaya sana.
Na ni upuzi, ni upuzi.
Bana jo, bana jo. Back to back.
Back to back.
My nigga.
Yeah.
Unafaa utupe wedding pia wewe raundi.
Wedding manze, si unajua lazima tu nitafute gwala, alafu mchafue meno na machingri.
Walisema saizi hiyo ndio hiyo ndio full set manze, ndio ufanya wedding.
Saizi hiyo ndo full set. Yaani hiyo ndo hivyo, yani the deeper you go, unakuwa confused manze.
Unakuwa confused sana. Lakini unadhani utaweza fanya wedding bro?
Mi wedding lazima nifanye manze.
Walai walai.
Nataka nitafute dem ameweza manze. Vile saizi niko na dem ameweza.
Kejani tu tunaambia ehe.
Imetulia tulia tu hapo, unajua saizi hao masaizi saizi focus manze.
Ehe ehe. Focus lazima ukuwe manze the serious nigga.
Saizi ni kupata gwala, unaelewa?
Kuangalia huko mbele kwa focus sasa.
Uangalia huko lembe manze, saizi kutakataka mabeach manze, unaweza invest.
Huu ndani unaweza fika point manze umeanza kututumia ma receipts ati yo tuchangie changie ama unafaa uipige one man ile hakuna sisi tunaanza kudonate. Si labda tulete gifts.
Mi wedding yangu nataka kupiga tu one man. Hizo story na kudai wasee wanichangie.
Ah, hapo saa manze ume nice bana. Huu unatakiki aje hii story ati wasee manze wanaanza kuchangia.
Wasee msianza kuroga manze. Msianza kuroga jo.
Anakurusha kido yake lakini akuja na urogi mbaya.
Ai, anaweza fanya kitu isi happen.
Inabaki mmedate manze half a year bana.
Au hai happen, hiyo wedding hai happen tena.
Mchango imechangwa.
Inafaa kuwa suppress, unaambia kujeni wedding.
Wacha kuna wasi uchanganga hadi do lakini wedding haihappen.
Unaambia kujeni form. Manze,
Ah, hiyo unaturudishia pesa bro.
hata ex anaweza sikia ati unapiga wedding.
Aende kwa kajuju za hapo.
Anaenda kwa juju bana kufanya makweli.
Lakini umeisikia wedding yote wale umechanga pesa alafu wako iko happen.
Nishaisikia manze.
Na watu walirudisha pesa zao.
Pesa wapi inarudishwa?
Ai bro.
Pesa izirudishwa.
Unaweza tuchangia manze tunasikia ati imefika saa hizi mita 3.
Kama mula
Alafu tunasikia ati hamfanyi wedding.
wewe unaweza kuwa na pesa alafu rudi.
Bana mtaoana bro. Mtaoana.
Wewe unaweza kuwa na dola alafu rudishe bado mdhi. Ndio uko nayo cash.
Si, wacha nikwambie, unajua hiyo do umetuambia oh tukuchangie nini?
Si ndio hiyo, ndio nakwambia hiyo do umenichangia, ishanikamia.
Ai bro unaturudishia do yetu man. Ishaenda.
Na hiyo form iko ina happen is happen. Bora mmetoa do. Mtabidi tu mmetulia.
Hapana, hapana. Tutulie tuongoje harusi. Lakini hakuna kitu tunaweza sorora kama nyinyi harusi yenu ya happen.
Hakutoka ni constant.
Tunaweza kuwa tunakuja tunanoko oya oya, mshajipanga.
Harusi na hiki happen na
Ati imeamka one year tulichanga manze bado hiyo harusi ja happen. Ah bro utafanya harusi.
kuchanga naye sizidai mamoro nichangie. Ai, sizidai. Hata ati sijui hata wanilete gifts. Sizidai. Mimi nadai saizi, sasa hizi
Ulisikia Patelo alispend 500 million bro, unaanza kuchanga hadi ufike lini mse?
si ndo na 500 million.
Alafu unaichanga to spend iende.
500 million bro. 500 million ni dola.
Hapo hapo tu yenyewe.
Hapo nimehesabu bana.
Hao watu unajua yaani kufanya harusi kumbe natakanga do hiyo design.
Hata demo walai. Hiyo do ni most man. Hiyo do ni kiwai manze.
Wewe unadhani kama ndio ufanye wedding inataka ukuwe na do ngapi hivi rafu? Ni wewe umesema wewe unataka uchange kiwewe. Mitakaa ngapi hivi?
Mtakaa mbao ama 15.
Mbao.
Mtakaa mbao ama 15.
Mimi come we stay bana, acha ifanye kazi buda. Come we stay.
Umesema ulitumia gwala yako.
Come we stay manze.
Ami
Come we stay for life man. Come we stay for life.
ati nimejipata place God ameniweka na mula ati nitumie mula. Bado wedo lazima iko ya kivula.
Mbao. Ah, hapana, hapana.
Mbao bro, mbao.
Hiyo nimetafuta ploti fulani, nimeanza kujenga plot.
Mbao bro.
Si ati Kikuyu ama nini.
Ploti tena, si wewe ndio wewe unajibamba. Ni kujibamba.
Ah, si nakwambia come we stay, unajua iko pia inakuanga nasikianga come we stay mkifika 10 years. By the way, usijaribu ushike mtoto wa mtu ati unamwekeka kejani ati imeanguka sijui ki 5 years hivi.
Come we stay. Aya.
Huyo anaweza kupeleka kwambia tumekaa 5 years.
Si hivyo ndo koti, kwani koti ya Kenya inasema constitution inasemaje?
I'm your wife.
Sasa constitution inasema ukikaa na hata na denge sijui ni 1 year ama ni 6 months.
Ah, iko less hiyo design.
Nadhani 6 months.
Huyo ni wife.
Bro, huyo ni wife bro.
Usijaribu kumcheza cheza hapo na mtoto wa mtu hapo hivyo.
Huyo ni wife bro. Huyo ni wife officially, huyo ni wife wako. Hakuna ati come we stay.
Wewe imagine tu mtu amekuja ku request ataka
Hata akisema saizi ati huyu ni bwanangu na akienda kwa FIDA aseme ati huyu ni nini wangu na ananisumbua sumbua.
umefungwa mbaya. Tumeishi na yeye one year. Kwanza aseme 6 months tu.
Unaweza nyoroshwa bro.
Ah, ah, yeah, hiyo stuff ni tough man.
Unaweza nyoroshwa manze. Saizi ni genje. Saizi ukiendea pudesh kuwa na strategy. Si tunaenda hivi hivi.
Lazima upange.
Lazima ujipange ka dosi ka donga.
The longest nadhani, okay, najua saizi uko kwa relationship, right? The longest umekuwa kwa relationship ni how many years hivi?
Unaweza the longest.
Ama roughly. Hii inakuwa saizi ndio the longest.
The longest.
Ama the longest. Wewe sema hata kama ni ile, unajua unaweza kuwa unaongea na wewe kwamba ulianza hii mchezo kitambo.
The longest ni the longest.
Unaweza kuwa unabonga na wewe kumbe bana tena jo, unapiga umeanza kurudi acha tuongelee 19 jo.
Wewe, alikuwa nimeanza tena. Tene ilikuwa ni bad. Tene hiyo love ya tene ilikuwa ni bad manze. Hiyo love ya tene ilikuwa ni bad.
Lakini mimi na feel love ya tene ilikuwa easy.
Ilikuwa ni toxic. Ilikuwa ni rahisi manze.
Bro, ilikuwa tu bora uko na vibe na unapiga luku. Saa hizi lazima mfuko yako tena iko safi.
Saizi unafaa uingie kwa mbosho.
Unakatia mdenge tena inabaki tena unamtumia do.
Kimbokta. Kimbokta unapiga tu unangasha, unapiga luku, unapiga marashi bie.
Marashi yako safi.
Ukipita karibu na nguna amesema you smell nice.
Na mavibe.
Ai, ai, si umedundia vibe.
Ni maluku nini nini, vibe moja mbili.
Saizi hadi hiyo marashi wanasikia tu nanuka mbuzi.
By the way, uli experience kuombanga keja?
Kama una pesa.
Kuomba mori wako keja ati oya jo
Kuomba keja. Hiyo ni kitu lazima kila yetu anapitia man.
Umeinyimwa keja?
Keja ni shainyimwa. Ni shainyimwa keja.
Ulijua aje? Hebu tupeleke hiyo story. Najua ni tene, yes, but juu story za kuomba keja definitely ni tene.
Ni tene manze, ni tene lakini
Ulikuwa hii story ilienda aje?
niko
Uliduaje na hiyo pudesh na ama ni kitu bado iko ishakam?
ya pudesha ilikuwa yani ni kitu yani nilikuwa nisha organize yani ni imuche tu unaelewa ikuje tu manze. Si ilibidi tu manze ni kwenda kupiga umore wangu na namuulizia nije mori inakuwaje?
Ni jamaa uzo ya kupea keja ama ulikuwa unajaribu tu hiyo day juu manze ndio mali imekaa?
Ni jamaa uza ni jamaa najua vile tulikuwa tunapangana unaelewa. Kani siku zake lazima nisikie bie, kani siku zangu lazima nimpange na unaelewa. Hiyo time manze sikuwa nimejipanga.
Lakini ilikuwa siku yako.
Na ilikuwa si ati ilikuwa siku yangu, ilikuwa tu siku tu ingine ilikuwa tu siku tu manze pudesh pia inadai tu kumucha manze.
Kumucha tu huku watu waone.
Na isha lazima unaambiwanga tu hiyo chom ndo unatoka manze.
Imekushtua tu yani.
Manze huu more mwingine manze sasa alinizimia taa. Ilibidi amenizimia taa.
Wala ina mali iko tu njiani na kama.
Iko njiani ama niko na napiga na napiga.
Ishafi uko na unatembea. Ilibaki umeitembeza kwa mabei zako zote za kuchoma.
Ilibidi nimetembeza kwa meza zote za kuchoma manze.
Bei zako zote za kuchoma. Ukiambia huyu ndio mama mazee, ndio time iende arudi home.
Ati manze. Mumkiche.
Ni huyu, ni huyu.
But yes, situation inakuanga ni mbaya manze. Inakuanga ni bad, inakuanga ni bad. Kwanza kuna
By the way, hiyo ndio inafanyanga maboy, by the way, hiyo ndio inaletanga ile pressure maboys wengi utaka kuona keja zao.
hiyo ndio kitu inafanya kwanza boys boy
Juu mimi na feel kitu ilinifanyanga nianze ati kutaka ile cribs yangu. Hata mimi hiyo kutembea na girls kwa mabase nimeifanya.
Hizo ndo shit. Hizo ni shit. Hizo ni shit lazima i happen manze.
Hizo time manzi unakuwa romantic, dema adhani wewe ni romantic, kumbe ni keja una.
Sasa
Umekatembeza tao, umekapeleka kwa mama mboga, umekapeleka super.
unakapigisha lap.
Ay, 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 ay.
Unakapigisha lap mtaa nadhani ati huyu kijana anakuanga mgentle sijui agopi utembea na pongi.
Alafu unajua kumbe si ujently, ni cribs hauna. Hadi unajua hiyo age inakuanga noma. Juu hadi ukianza kuzoeana na wase wako na macribs, wanaanza kugwa huyu jamaa atakuomba keja huyu.
Kwanza design unapiga pudesh, upigi pudesh design unapiga pudesh.
Aka kataniomba keja.
Yaani design unamwomba pudesh regularly anashindwa. Kwani rada.
Manze.
Usione kijana huruma. Kwa kijana keja afanye shughuli yake.
Mimi unajua my worst experience pia ingine ya hiyo kuomba keja. Huyu jamaa pia Hii mali alikuwanga pia anaidai.
Oh, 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 oh.
Hakunanga kitu mbaya kama wewe unadai. Azini ile mimi ndio nimeishinda.
Hiyo utapiga pudesh.
Ni ile tu chini ya maji pia alikuwa anataka kuipiga.
Hiyo huwezi piga pudesh. Kwanza kwambie ni pudesh gani? Akikuuliza tu ni pudesh gani mwambie.
Ni ile na lakini ajua wewe ndio umeshinda na pia utakanga chini ya maji.
Mwambie ni ile. Na kumbe alikuwa anaisukanga chini ya maji na unajua alikuwa anasuka chini ya maji hadi pudesh alikwambia.
Bana.
Ni vile tu unakuwa umechezea chini unataka kutoa kutu.
Eh, jo. So je ili happen basi huyu jamaa nimemwomba crips but sijui mimi ndio mimi nilikuwa namuomba crips.
Eh,
Lazima angenipe.
amekuwa
Alikuwa amenipea lakini unajua mali pia ungefikisha kejani tu umeingia tu umeanza kuwekelea kazi. Ile time tu lazima uipange, uishow some love.
shughuli shughuli.
Hata yeye anajua kitu tumemleta, but unachora chora, unachora chora. Oh nigga akaanza kunicall call bana, mimi nimekungoja sana.
Eh, lazima uchore.
Na hata ndio sijaanza kazi.
Hujaanza shughuli.
Nimemshow tu some love tu kidogo hivi dakika kama 30.
Yaani wewe ulitolewa kama hujaanza hata shughuli ama hiyo naye ni bad.
Sijaanza ni ile sio unajua ndio unajua pia acha nikwambie. Unajua pia acha unajua si story ni gani?
Amekuacha kaduna ndimu umeshapiga shughuli.
Nilikuwa foreplay.
Wewe ni mbaya.
Bana amenipata foreplay sijapiga hiki.
Ndio unaanza shughuli sasa, unaanza kuchemsha mali.
Ah, ilibidi manzi ame knock knock nikilima hii kitu ile ya thorax sasa. Ile hata ngeusi sasa unajua juu unajua alikuwa kitu ilifanya manze tukaanza ma delays, alikuwa na call call back to back.
Umalize teketeke. Eh,
Bana nimewapea 30 minutes.
na umalizi.
Alafu bana hiyo 30 minutes imeisha.
Ama
Bana imebaki 20. Namwambia bro, acha.
anataka kujua wewe jamaa anataka kujua. Huyu jamaa anataka kujua.
Manze, namwambia tulia. So unajua
Huyu jamaa anataka kujua aje? Kwani huyu jamaa anapiga hii pudesh na dai?
bana jo, bana jo.
Kwani huyu jamaa anaipiga kwani nifanyaje? Kwani hajamaliza kupiga shughuli yani ako na pressure unaona na amekuwa ikeja manze.
Manze, pressure ilikuwa noma hadi ngeu sasa akaanza kuwa na wasiwasi. Ka siku apply ile unajua kuna rule fulani pia maboys bana kukiharibika lazima apply ndio hii kitu.
Eh, lazima.
Nika apply hiyo rule number 3 nitawapea kwa podcast siku fulani.
Lazima ulichanue.
Ai ikabidi tumeingia foreplay mara moja. Sasa hiyo foreplay simu zikipiga piga lakini sana tunaziasi naambia ah hizo ni mastori mingi tu za maboys una get achana tu. Unajua mimi ni mtu wa maboys eh.
Eh,
Mimi ni mtu wa maboys. Sasa hiyo pia lazima utumie hiyo story kuweka.
tactic lazima iko manze.
Sana kuamini akisikia tena wewe ni mtu wa maboys ah anakuaminia. Usikii niko foreplay sasa manzini najua sasa hii ni wakati Omwami anadai kufanya mambo yake.
Omwami ameamka, omwami amestunya.
Mambo yake. Nasikia mtu ana knock pa pa pa. Mimi niliingia ndani. Singeongoja.
Unasema ufungue do, utingwi doa.
Ah, wow.
Nako anakudungia menze.
Aliacha kudunga. Unacheza leo kijana.
Anakudungia menze.
Nasikia tu toto na pinches fungua.
Na uko shughuli zao wewe ndio umezai.
So unajua nishaambia msupa acha, msupa kwa unajua alafu pia msupa alikuwa pia on. Amesikia so unajua nje masikio ni kama iliziba pia ya asikia nadhani mimi na maon kumbe ni mlango inagonga.
Anakopata lazima
Ndio na alafu unajua pia hizi lima zina unapiga na wasiwasi pia ni kama zile hizo wakidi hawakamingi hivi hivi.
oh jamaa hiyo inakonga mbaya manze.
Unaget? Nikaachilia, nikafungua. Tulikosananga na huyo boy mazee months kama mbili.
Anatoka kwa pudesh na kitu ya maana anakuja kufanya kwa grip.
Ai, mimi nilifeel hiyo kitu mimi
Alafu upate anakutoanisha, alafu shughuli anakuja kupiga mungu akipiga
pia naku.
anakuja tu kupiga piga malao.
Ati nilikuja kuchukua charger na mekaida anadai kuchat.
Angalie manze. Na bado manze hata hujapiga hata 40 minutes.
Nilikosana nao boy 2 months. 2 months walai.
Ah, yeah.
Acha nimuulize kwa relationship ume experience kunyimwa?
Kunyimwa iko manze, kunyimwa. Wewe hujainyimwa kwa relationship?
Ah, story yako kwanza nitakupea.
Hapana, wewe hujainyimwa kwa relationship. Sio ni kitu ya kawaida manze.
Nimeai man. Lakini ume experience.
Yeah, nisha experience manze.
Ili happen najua kujam ile mazee tutakosana leo.
Unajua pia nguna manze ujangi kenye na happen na yeye, unaelewa. Unaweza toka tu kuna ile ku understand fulani unafahamu understand manze.
Lazima muelewe kuna ku understand nigga.
Unaweza toka tu hivyo shughuli yako uko overjoyed, uko nini, uko nini. Unajua ni prudential ya mine. Leo nadai anytime nadai.
Nitaweza ilima anytime.
Unachikisa hiyo sitako unadai umeweka. Hiyo day unaenda, unapata au uipigi. Unashinda rada, kwani nimedu nini? Kwani nime happen?
Kumbe ni zile time zinawadaingi hizo stuff sasa.
Kwani ile tu time nashinda kwani rada kwani nguna ananifikiria nini? Rada ya nguna. Yaani huwezi understand
Lakini wacha na okay, with the time unakuja ku understand, kuelewa kuna time pia hizi taka ishughuli, si ndio?
kama umeforce umeleta issues mingi.
Kuna zile time tu nakupea wasiwasi unaanza kufeel kwa nini hutaki.
Ndio wewe utakuwa aggressive. Kwani huwezi kuwa aggressive?
Eh?
Kwani huwezi kuwa aggressive uulize mtu kwa nini udai?
Nini geuka?
Nini? Kwani rada?
Nini?
Ni nini? Rada.
Umeija vile sasa unataka kusikiza stories za nini? Wewe ni mali yangu geuka bana.
Udai kusikia hiyo riba. Ati wewe bana rada.
Eh. Eh.
Pate hii shughuli nipige bana.
Nimesema utoe hiyo nguo.
But experience mazee hukuwa but mimi sielewi ina mademu kwa ngapi.
Eh. So una feeling saizi tangu kuja kuelewa point anytime unadai shughuli wewe unaipata.
Hiyo kitu huwezi pata tu hivi hivi hata kwa relationship manze. Kuna matime unaweza endea manze upate
Eh. Walai walai. Hakuna tu time unaweza tu amka tu uipate.
manze kuna time unaweza ipata ndio kunayo but saa kuna point upate.
Kuna point na upati walai. Hata ulete ile tu hasira za kwa utaendaenda wewe utaendaenda.
Hata ukile kuja ujifanya Alejandro Alejandro manze unakaushwa manze.
Ah.
For no reason tu.
Aish, for no reason man. Hata hujui nimefanya nini kwani.
Hujahitaji explanation.
Unajua kwani ni nini?
Hujahitaji explanation.
Ile ukileta explanation udai kujua ni nini na happen. Tena inakuwa tena ni riba nyingi manze. Tena inabidi nimeleta mastori mingi. But ikikataa unaachana tu nayo. Pia unajipatia shughuli. Una assume pia kikam unakauka.
Ulisikia Ulisikia alafu by the way, wacha nikuulize, like mi sijui kwa nini kuna hii story ya idea ya relationship watu kuallow alcohol, watu wanaweza kunywa tei and stuff.
Unakauka, mwanaume unakauka.
Why is it okay with you?
Couples kukunywa
Tei kukua unaweza allow your girl kunywa tei, wewe unaweza kunywa tei sasa unataka nini nini.
Like mi na kwangu na inaweza kuwa fiti mimi nikikunywa tei na gal dem wa mine, unaelewa?
Oh. Oh. Unaweza mwallow pia ya kunywa tu tei
But siwezi allow aende kunywa na magal dem.
wake. Leave alone hata maboy magalde wake z. Oh.
Mademu fanya vitu za ushebedu.
Wakiwa pamoja tu wanakuwa kama snacks date.
Waka pamoja hufanya vitu za ushebe.
Eh?
Heri dema kunywa tei na mimi na nijua dem nge kunyanga tei anakwanga anakwanga hivi na hivi manze.
Hmm? Hivi na hivi ne. Mm.
Sasa kirisk anaweza risk tu kwa miae.
Wewe ndio unajua unapanga ni kitu yako.
Manze anaweza riskia kwa buda buda.
Na upate mbuba pia chezi manzee.
Upate buda ameharibu. Upate pia buda achezi manze amekuharibia michere.
Eh, eh. Upate pia hii ni chuma ya kitambo.
Kitambo manze, kitambo hatari mbaya.
Za kwa hatari. Jeo story ulisikia manzee NACADA walifanya ile kitu kwa story ya alcohol man.
Na kada manze walifanya ile kitu sasa.
Saizi kama hao ma influencers manzee wamekataa kutoka chini ya 20 years bana. Unajua unapata influencer bana yako tu 20 years, 20 years, 20 years.
Ako 20 years atokangi, ame maintain.
Tusikuone umepost pombe picha na pombe.
Si post picha na pombe manze na mleta
Though nilisikia walikuja wananchi walikuwa wamekaza. Wakakuja wameanza kusema ati oh ilikuwa ni sijui ni nini proposal
wamekaza proposal alikuwa anasema ilikuwa ni like ni proposal tu, alikuwa ametable la proposal, like si kitu ime happen ama ni nini, but ilikuwa tu ni proposal, wanadai ikuwe hivyo.
haijapitishwa.
Wase wanaonaje?
So ni wasema hatuoni.
Wase wamegwaya, wase wakiche bana, wase wezikiche hiyo riba.
Tumefunga macho, tumefunga macho. Hatuoni hiyo kitu bwana.
Wewe unajua tei ni nini?
Hatuoni hiyo kitu bwana.
Unajua tei ni nini?
Niliona wasema wameipost hadi mimi nilibaki nimeipost, mimi sipostingi vitu but nikaekelea hapo inakuaje tena tunataka kupangwa.
Walikuwa wanafanya vijana wa maganji, kuna vijana wanafunga na ganji huko lakini wako underage.
Manze. Lakini mimi niliangalia na bigger picture. Oh, unataka kusema youth saizi wana kwa kichele ni mabiza pombe wameingilia ambao wamefungwa ma wines and spirit.
Mayouth ako kichele, mayouth ako kichele na wana mayouth wenye wenzao ndo wanaopromote wamebuda.
Oh, kukunywa kunywa hizo mapombe.
Kunywa tei unapata maboys wamekuja kupromote wamekunywa tei yote manze.
Ah. Stoko tu kuchange tu stoko.
Vijana wamezima.
Ah.
Vijana wamemazi manze. Stoko ina dedi tu unashinda mayouth wanani promote manze. Saizi maboys wako kichele.
Lakini sinasikianga hiyo biz pia sio rahisi kuventure in bana.
Sio ambao
Unaweza venture hivi bana usikie umekunywa stoko bana. Umeangalia hivi umeona hii ni chai gani?
ina depend na management yako.
Stress zako zinafanya umetoa.
Kwanza ukikuwa na kitu kaa hiyo manze hufai kuwa hapo karibu.
Unataka unapiga katu masimu, oya mmeuza tai ngapi?
Ni ngapi? Bro ni ngapi?
Ni ngapi man?
Unakuja tu unaonekana kiasi na umesepa.
Lakini pia wacheza chini. Mimi nilisikia pia watu waliban zisiuzwe pia ma places zingine bana.
Walikuwa wanataka pia.
Alafu unajua hizo kuna ma places bana kuuza tei ndio wanategemea biz yao straight. Design ukianza kwa katikati hivyo jo tena watauza, unaget? Do cash flow tena hawawezi ball wamezoea kuball.
Hata wasa wako adva hiyo kitu hafai kuwekea ni policy.
Inakuanga noma man.
Wacha tu vile shughuli ilikuwa.
Watu sio wajinga na waliacha walisema watu wa 18 years ndio watu sio wajinga.
Manze 18, manze watu si mafala manze,
Juu hata mavideo zina trendingi za watu pombe imewafanya vibaya. Unapata mzee wa 60 bana pombe inamfanya.
lakini mtu wa 60 si amezoea tei sana.
Ni kwa nini inamfanya hivyo?
Ndio kwa nini namfanya hivyo manze?
Kuna point unafaa ukunywe pombe ikwe juu sasa. Kunywa kidogo toka.
Mi kuna time nimeona nguna fulani na kunywa tei manze hadi ame BH mbaya.
Amedenki.
Yeah, baadaye kibaya.
Wapi?
Bro.
Nisiende na mtu sherehe bana kunywa pombe ya BH.
Kwanza kuna form fulani kwanza hapa hivi Milimani hapa hivi hapa Grace Ogot Mbuda. Si tumeenda form ya white party manze, ni birthday ni white party ilikuwa birthday yangu na fulani na alikuwa ameka ki white party magiza amealika wasee.
White party na ku BH. Shit. Magizani.
Si pia mimi nilikuwa nimealikwa, nikasema acha niende form. Kama kawa nikadunda nikapata wasee wamejajana, wamejanja ndani.
Hata amekuja kupiga sherehe mbaya.
Alafu kuna jua hapo wamekata gani? Gilbey's ndio ilizimisha kijana.
Kadhaa magilbis kadhaa sasa zimeletwa back to back.
Magilbey's zilikuwa zimesimama pale kwa table, ndio uingie tu hivi kwa mlango unapiga flash.
Hao wamejua. By the way, mimi naweza tamani sherehe na kila msee ako tu haya.
Ukikuja sherehe si mtu akiingia unapiga shifla na shifla yenyewe ukiona ni mbwakala.
Tusipate mtu tena korada wase. Ni bigi, unaingia kama umeshalewa.
Kama geja yako ilikuwa unaingia kama umelewa, yani utabonga.
Unaingia kama umelewa.
Lazima ukuwe hype.
Ukue hai pande, usianze kukaa hapo unafinya masimu. Hao watu sherehe za watu wanafinya simu zio ni katsia mbaya.
Unaanza kutuboboa hapo simu. Sasa usikii ni aje? Ule kijana sasa alikuwa birthday boy. Alafu kulikuwa na birthday girl. Sasa birthday boy, hii sign hiyo si ya birthday boy. Birthday boy manze alikunywa tei excess. Sija alikuja kama tei.
Alikuja already ako on.
Manze, sasa unajua ile kukunywa tei manze alidenki. Ali BH.
Sasa hii inabidi kama watu wanaenda kugonga mamali hapa after that, kuna mtu tu anabidi amekugongea.
Ali nguna wake salim nguna ona wewe usikii vile wewe usikii nguna wake alimtoka hiyo day.
Kuna mtu mwingine akagonga hiyo mali.
Kungonga mali aje. Nguna alimruka bana ya mdai.
Kumruka tu sio mtu wa mali. Ai.
Hivyo ndo aliachana.
Ai, ai, ai.
Ya kudenki. Hata dem alishughulikia.
Kwanza ipate umeinvite watu na respect bana.
Dem alimshughulikia si denge wake.
La. Kuna mtu alikuwa amecrush ya birthday boy.
Denge mwingine alimshughulikia. Birthday girl alisalimu acha hapo tu kama denge kwa sheets. Nilikuwa ni shit.
Aliweka shit kwa sheets, man.
Aleka shit kwa shit man. Msee ilikuwa ni mbaya.
Ah, shit.
Ilikuwa ni mbaya yani yule dem yake amini kama ni boys wake.
Ah. So huyo demu alikuwa na something ama ni mtu alikuwa amecrushia tu birthday boy kama
Huyo ni dem tu alikuwa ameona tu acha amsaidie tu roho safi juu ni bie.
amsaidie tu.
Lakini mimi unajua mimi good Samaritan, lakini mimi unajua mimi denki denki ya unakwamsha tu mangware na hiyo denki yako.
Kwa kujifanya tu good Samaritan ya ufala. Mimi ni leo nianze kuguza denki ni ya shenzi, siwezi. Ai, kwanza hiyo room ndio tunakufungia tu wewe lala hapo na hizo denki zako.
Kijana ali misbehave. Na kuna ile medenge alidenki.
Lakini kuna behavior zingine pia za mateitei.
Wase wache kunywa pombe mingi manze.
Watu wajue limit yao.
Wajue limit yao man.
Lakini unajua pombe kuna point pia unakunywanga hivi bro. Mimi na sijui hiyo kitu inaniape. Unajua mimi pia ana feeling pombe ni kali, si ati nini. Pombe naye ni kali bro, hatuwezi danganya. Pombe ni kali bana.
Sina depend pombe, si una depend na pombe gani unakunywa. Wewe unapenda kunywa pombe kali.
Acha. Pombe ni kali bro, pombe ni kali.
Ina depend na mfuko yako.
Ah, zizi.
Wallahi, ina depend na mfuko yako.
Ah, pombe ni kali bana.
Si ina depend sana mfuko yako.
Pombe tu ni kali msee.
Ukikunywa ma spirit bro itakuwa kali.
So mazee kuna point mazee unakunywanga hivi hadi hizo shots bana unazikiingia una feel pain bro.
Kuna pombe tamu tamu ni vile tu bado gwale ja.
Ni gwala tu mazee nianze kunywa pombe na iko smooth eh.
Gwale ja pile. Iko smooth.
So unapata manzee kuna time pombe ukianza anza, pombe naye manzee ni kali. Sasa ita manzee na kujanga na kuzimisha ile pombe unakunywa pombe ufeel kama ni kali msee, imeingia tu imeingia.
Hiyo sasa unajua sasa isha take over the system.
Ai, ni mbaya.
Isha take over the system sasa ina operate mbaya.
Au feel hiyo nini?
But pombe pombe ukitaka pombe tamu sababu unafaa pia ganja mfuko but hivi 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 utakunywa kunywa pombe kali tu we achana na chesa hadi itajipa tu.
Hiyo inakuanga wasi. Hivi hivi. Kunywa tu pombe kali ukiongojea. Ukiongojea itajipa. Itajipa. Usiforce mazee ubaki umeanza kunyonga wasee hapa hivi.
Hiyo tabia ati msee anataka kwenda bukla, anataka kwenda bukla, anataka kuitisha tena bado ana do ya chesa, anataka kupiga msee.
Ati ndio kuwa na do. Bana.
Kwa tu pombe vile iko hivyo. Si wewe umedai unataka kunywa tei. Kunywa tei tu hivyo.
Kunywa zishike.
Siku pesa yako itapanda juu, utanunua pesa iko sweet.
Kwani unataka zifanye nini? Manze.
Itadai chesa.
Pole pole tu hizi vitu ni mdogo mdogo.
Champagne unadai chesa bro. Champagne unaweza dai chesa.
Azizi hizo unaziteremsha tu hivyo pole pole.
Si pole pole manze.
Umeipati na mse lakini ya kudenki ni serious. Kuna wase manze wakishalewa, kuna wakudenki.
Ni serious.
Hiyo nimesikia leo. Lakini ndio pia nimeisikia kuna wakulia bro. Kuna wale sasa waanza kulia mpaka unashangaa huyu msichana analia nini?
Mtu analia aje sasa?
Sasa inakuanga wasi upate boys wako anaanza kulia.
Kwani ako emotional, amekuja tu kulia.
Kuna wale mabro pia emotional.
Bro analia.
Bro analia maze mpaka mnaanza kushangaa huyu jamaa wetu tutamuadvise aje?
Kwani rada?
Huyu jamaa wetu analia serious. Mpaka mnaona anatoa machozi anatoa handkerchief.
Mimi nikunywe tei nianze kulia
Mpaka maya bubbles zinaanza kutoka kwa mapua bro.
kwani pombe inaniangamiza?
Tutakulenga. Alafu kuna hawa kubonga bonga, anashuku niko hapo. Kuna hawa mastori tu, mastori, yaani wanajua story zote.
Kuna waribu. Yao nimesikia.
Alafu kuna wagani huku kwanga yupi?
Wakuvuruga.
Wangoso, wangoso.
Achana na ngoso.
Umeibonga, kuna wavurugu.
Kuna kuvurugu.
Wallahi nimeilewa na wase fulani, tumeanza kulewa hivi mdogo mdogo, wameanza kuongea stories zingine dead dead ati wale wasee hawatuwezi.
Wanavuruga, wanaweza vuruga banze. Arudasha,
Mimi nashangaa tena hawatuwezi aje? Kwani tulikuwa tunapimana nini? Ati manze mimi naweza ipiga KO.
wana vurugu.
KO, nasikia tu KO manze aje, what the fuck?
Hakuna shida rada, kwani niko kwa medi gani?
Manze, mpaka inabidingi manze umeingia na wao, manze umeanza kujisifia wewe ni veni mbaya.
Ati
Wallahi pia mimi nimshika na kisu wallahi.
Utamfanyia mbaya.
Ah.
Kutambua yako ni deadly, wanacherecherea manze kufa. Kwa sababu unapata pia wamekuwa na weekly, kwa hiyo anadai kupiga wa kwanza.
Manze, mimi naona
Wanajua tu ni mbaya, ni mbaya.
Ikikanga na wase kama inabidi ba control nimewatuliza manze. Je, next minute.
Story yako lazima ikuwe deadly bana, ndio mbaki maintain same nini.
Unawatuliza una hivi hivi.
Unabaki unaongelea story nyingine genje.
Vurugu imeanza.
Kama kuna story nimeisikia ati kuna jamaa alishikwanga kwa police station.
Wase
Alafu unajua siku sio masel za siku hizi sio kama mastenje, sio kama tene.
Za tene.
Tena ungeingia hivi kwanza umebitika mpaka unashangaa what the fuck?
Sasa unaona hadi stenje ya mtaa vile Raymond Omola amefanya mashughuli hapo hivyo.
Kwani mnanijua? Vitu ziko smooth.
Sasa ni bwaku. Sasa ni stenje ni bwaku.
Sasa hizi manze watu mtatosha ndani.
Ah, si manjege wanataka tu mboka. Sasa ni bigi manze YouTube anasugua piga piga shughuli ya
Mtatosha ndani. So usikie huyu jamaa alikujanga ameingizwa kwa cell man, eh? Alafu hizo time manze ungeingia hivi kwa cell pote. Kila mtu ameshikwa ni waiter. Sio saa hizi unaingia manze unapata hadi mkidi ameshikwa na shangu mkidi alikuwa alishikwa na ngwai.
Rada.
Wanashangaa.
Wakidi bana sikiza unapatikana kwa stenje bana kiutiaji bana.
Manze unashangaa, sasa hizo time ungepata hata kuna base msee manze sasa hapa Liesa ndio udo zingi tu.
Hauna shaka.
Yaani hii area ni ya yeye na maboys wake.
Hiyo hiyo ni chom.
Alafu nyinyi mnalala hapa ndio baridi sifi.
Hiyo ni chomi yake. Hiyo ndo blanga.
Na ungefika fika hivi pia manze mniuniu manze ungevurugwa vurugwa lazima ndio uje pali huko. Si ati tunakuja visoft. Hapo sio watu soft wako.
Stenje kuna kubuli ile.
Siku hizi nayo iko, siku hizi haiko sana but kuna hizo kidogo kidogo but haziko. Hiyo time so siku nigga ameingia, alijua anadai kuvurugwa. Kwanza walikuwa nasikia wakisikia uko na kesi zingine za ufala. Unabitika kwanza mbaya.
Kwa hizo za ufala ni story gani?
Juu wakisikia story,
Okay, story za ufala ni story gani?
Umeibia msee kuku msee.
Wanaona wewe ni fala.
Wamekuua msee, amekuua msee. Wewe ni gangster yupi?
Ama sikie ugangster.
Wewe ni gangster yupi?
Wewe ndo anajifanya Leandro.
So huyu jamaa manze aliona haya ya kutaharibika hapa. Sijui kama unajua olele hii gecko inatembea kwa manini.
Najua hiyo geko na inau.
Buta alirukia akayuma akaipasua mara mbili pa. Watu wakampea kona. Huyu aliwa kona. Akasonga. Akasonga manze, wewe sasa kuja udoza hapa. Wewe unaweza uma msee vibaya. Aliuma kichwa manze akatema chini. Uzuri hakumeza.
Huyo jamaa
Angemeza manze wazee wangemtii but alitema chini.
Huyo jamaa ni kana hata vile unamdescribe yake na kadiutiaji.
Watu wakajua dead. Umefeel msee mwingine mnoma.
Wengine anapatoa kwetu mse mwingine Brighton.
Unajua kama hizo vitu zilikuwa. Wazee wote walionesi, unajua huko kwanza kuna kwa kana unajua huko hakunanga ati chef nini eh? Mdeadly hapo ndani yule mwana na the voice ndio upewa ndoo na sukuma.
Wewe ndo anapata Wewe unapata sababu wapi?
Wewe sasa ndio unapewa serve.
Kipata amekuangalia hivi.
Juu anadhabitiwa, si unajua anapea yule msanii anaenda na controlling akisema kila mtu ashike broom hapa aanze Na ni mfungwa si ati ni mtu wa nje.
Aanze kufanya shughuli. Sasa anaweza
Yeye ndio upewa hadi unaposikia amepewa extra bread, ugali sukuma yani unajua huku unaweza pewa ugali big. Masku umepewa kiasi man na supu nini?
Supu most. Hiyo si
Huko ilikuwa noma man. So, huyo jamaa akapewanga tu kona hivyo man.
Lakini manze NACADA inafaa achane na hiyo riba
NACADA waache tu vitu vile zilikuwa. Watu si wajinga.
hiyo riba mingi manze.
Watu si wajinga kuona vile vitu zilikuwa hivyo.
Wacha tu vijana wakulie mboka. Na vijana pia siku hizi wanajua kumedi bana. Siku hizi maboys wa medi vile mabuda wa tene. Siku hizi maboys wana tulia.
Lakini kama hiyo about story ya tene hakuna kitu naweza tamani ku experience. Kama umai kunyonga hii kitu na watu wanakunyonga kwa pot hivi.
Hiyo inaitwa busa ama ni gani?
Sijui ni nini but naonanga wazae wanakuanga na kapot fulani hivi alafu kuna hizo vijiti sijui zinakuwa zinatengenezwa aje.
Sio ni busa. Zinakonga hizo bambu zingine zime
Ni busaa? Hiyo kitu naweza tamani kukunywa though najiulizanga hakuna we na urudisha ndani.
hujainywa. Rudisha.
Nasikianga rudi hapo wakiona wamefanya wasione imerudi bila kitu kwa mdomo.
Ah, huwezi nao, huwezi nao.
Ai!
Ameshakurudisha nditni. Hauwezi nao. Kwanza wazae wananga meno.
Unapata imeslide imerudi.
Wanasema anasema mate ndani bro. Hiyo tu kwa hiyo kitu tu.
Ama hiyo sasa ndio inaongeza manze aje nini?
Ah, lakini hiyo sasa ndo flavor.
Hiyo ndio flavor.
Hiyo ndo flavor.
Unapata ilianza ikiwa thick.
Lakini kurudisha nditni.
Sasa hii manze inakuja vi smooth buda.
Unajua lazima
Inapita kwa pipe quick fast.
hiyo inakuanga traditional. Hiyo inaleta wasee pamoja.
Umeiona pale hao sana kunywa?
Nishai buda.
Umeiona? Mimi naambia maboys to set aside manze ma time, ma weekend tutaanza kwa maushago tuna explore hizi mavitu.
Tunaweza kupiga huko malap. Tuonyeshe wasee venye kunaendanga.
Bana jo.
Unaletwa kitu moto, unaletwa na hizo ma vijiti mazee. Kijiti iko smooth. Achana na straw unatumianga hizo za plastic. Ile ni straw yenyewe mazee. Inaleta kitu na nusu.
Mimi nakwambia
By the time umeshiba, umeamka hapo umeshiba, bado ume
Mimi nakwambia naweza taka ku experience hiyo shit. Bora mtu asirudishe kitu ndani.
Iko bie, but kwa na maboys kwa sure hakuna boys atarudisha nditni.
Wacha, okay, kitu nilikuwa najiuliza, nilikuwa nataka kujua like the whole story about it, eh. Juu mimi wewe bro unaweza anza tu kukunywa tu hiyo stuff na unajua tu kuna jamaa fulani huku kunywanga hata straw kunywanga soda tu hiyo rudisha rudisha soda ndani.
But sidhani kama sidhani kama hiyo ni nini za rudi ndani yote.
Ama inakujanga na respect pia.
Sidhani. Kama wewe ni msema fanya physics. Ukivuta hiyo
Katabakie nimerudi na itabaki hapo kwa pipe.
ukikunywa kwa straw usip kwa hiyo straw ina kuna nini come afu urudi, but urudingi yote. But tunarudi tu kiasi.
So hiyo mate yake itakuwa tu hapo ndani.
Sasa itakuwa tu kwa hiyo straw tu. Ita maintain tu kwa hiyo straw.
Ukipuliza fundi tu watu watakuona, "Eh, Jojo msikunywe, msikunywe."
Kina babo kwa hiyo saa moja anasema buda rada.
Nani huyo, nani huyo?
Juu hiyo saa iko na formula manze, huwezi kunywa kunywa tu hivi hivi manze.
Alafu wana hizo pipes zinaoshwaje?
Hizo pipes si ni waba tu, kwani kuna story nyingi? Si ni waba tu na
Lakini haiwezi kaa tu safi. Inabidi ifanye kazi back to back ndio isipewe time nini zidecompose hapo ndani.
si inafaa ipige shughuli ni kazi zile ya guata za uji.
Man, wacha nikwambie kuna shosho wangu, kuna vile alikuwa anajua kutengeneza hadi mafuta. Na hiyo unajua si agotani hii kitu iko round hivi.
Hiyo calabash hiyo nini ya calabash?
Ile huu unaongelea sasa imekatwa.
Si calabash imekatwa.
Before ikatwe watu wa TNS sasa acha nikupeleke 19 1904.
Tena ulikuwa nipeleke
Huwezi jua watu immortal pia hukuaga.
wakembeshe.
So shosha alikuwa ekenge maziwa. Alafu kuna vile alikuwa anacheza na hiyo stuff akipea tu matime anachota tu mafuta. Anachota mafuta.
Hiyo ni mafuta ama ni cheese?
Walai.
Buda hiyo si mafuta. Si ilikuwa kwa milk.
Hiyo kitu inge slap, hiyo kwa milk milk hivi.
Hiyo basi hiyo ni cheese.
They oh, yeah, definitely. Yeah, exactly.
Ilikuwa inatumika
But hiyo kupika hata.
kupika.
Kuna watu hiyo sasa hiyo stuff kuna wase wangekuja nao shule sasa.
Hiyo samu.
Tukiwa high school kuna wase wangekuja hao wase walikuwanga hot cake mbaya.
Mimi mshango alikuwa anaundanga hiyo hivyo design but na mala.
Si lazima ikuwe mala, kwani maziwa inaitengeneza ni gani?
Si ni mala.
Eh, si ni mala tu ndo.
Si alikuwa na preserve, kuna vile alikuwa na preserve, anachukua ndimu, anaingiza ndani na
Ikuwe mala alafu sasa. So kuna culture zingine wanatumia hadi mkojo wa ng'ombe.
Yesu zinywaku bro.
Unanywaku, utajua.
Mkojo ya ng'ombe bro.
Eh.
Kwani mimi sitajua aje nitana, lazima nijue
Haitanuka. Kuna vile wanajua kubalance ratios. Unajua wacha nikwambie ukishaivisha craft yako bro, lazima ukuwe perfect.
Hiyo ni kwa hiyo buda.
Ha?
Mkojo ya ng'ombe bro.
Eh.
Wewe mtu akukula nyama ya ng'ombe sasa unakunywa mkojo ya ng'ombe.
Haichapi kikombe moja. Unajua ule assume bana walichota kikombe moja si ni some content ifermentishe kitu.
Yaani wewe umeacha kunywa maziwa unaenda kunywa mkojo ya ng'ombe.
Makaa though unaweza kunywa.
Makaa za nywako.
Muri 6 ni ya makaa.
Makaa za kunywa.
Mkojo wa ng'ombe zi.
Mkojo ya ng'ombe na hizi bana.
Ah, msi unakunywa.
Maybe ni kule ile mafi ya ng'ombe but mkojo bro.
Eh bro, mi mafi.
Ile shonde shonde unajua kuna venye pia ni dawa.
Ile ikwangi shonde. Unaongelea hiki kitu inakuwa kali kali hivi unakuleza ukikula na sembe moto manzi na kwa imeslap mbaya.
Venye digest hiyo wajaka wanaita ujuri.
Basi hiyo kitu slapping mbaya.
Si ndio hiyo kwa mtura kwanza na kwa imeslap mbaya.
Tena nilikuwa naangalia kitu ya green na shangaa hii nini bana?
Unaangalia hivi shonde.
Hii ni nini? Unapata wazae wamekuja wameitisha kinyama wamenyunyuzia.
Wazee walikuwa na balance, wasee walikuwa na balance nayo mbaya. Kwanza hao mzini, walikuwa na balance nayo mbaya.
Mi time nilichapa ujurika ni nice ile fiti nilikuwa chuo boarding imenichapa.
Kwani boarding yenu mko mnakula ujuri?
Ah, si kuna mtu alikuja nayo ile chini ya maji.
Ah, bila msema piga ja.
Si hata iko hata mtu. Ilikuwa watu wa wajua kwa boarding, kusurvive boarding lazima ungeanza kujuana na watu wa kitchen kitchen.
La muhimu.
Ukiwa kama ujuani na watu wa kitchen wewe umededi.
Muhimu ndio survive.
So kuna hiyo connection tulikuwa pia nayo ndio kule kule vizuri.
Buda.
Hao jamaa kumbe walikuwa na hiyo juri. Tukamwambia kidogo mfinye finye haraka mkimbie daro. So unajua life imekupiga bro anything bana, unasikia ni tamu bana.
Ah, una dishi. Hadi hiyo juri ni
Nilifinya sembe msee nikacheza 1 2 3 na jamaa.
hiyo juri kwa kakali wazee.
Mchezo ya moja mbili tatu, sembe ilikuwa sembe ile tatu. Alafu unajua shule hatukupea hata mboga. Huyu jamaa pia huyu jamaa ndiye sijui kutuua.
Bado ujuri na sembe na chumvi.
Atupe ujuri na ugali msee. Wala. Na chumvi mzee. Alafu ilikuwa imechezesha pilipili, sasa ilikuwa ina come through but manzi angetupea hata mboga man.
Lazima.
Angetupea hata mboga.
Mlikuwa msha decide.
Sembe pia ilikuwa moto.
Mlikuwa msha decide.
Life ilikuwa imekuchapa unamuuliza na amekufanyia favor utapata wapi nini na haikuwa.
Hapa kuna kuchagua mdifu. Hapa kuna kuchagua mdifu.
So kuna story nilikuwa nakupea, kulikuwa pia na hawa walikuwa kuja na hiyo mafuta. Chuo.
Hiyo mafuta
Ya ng'ombe hiyo ina ukiweka kwa hata mboga sijui gani na ichange tu ina taste design fulani. Ama hujaiweka hiyo kitu, hujai try?
Nishai try hiyo samo. Kuna mabuzi alikuwa anakujanga na vitu zingine za.
Ah, hiyo mafuta mtu angeingiza ange dip tu spoon hivi kwa hiyo mafuta, anakuchapia kwa sahani yako, cha, anakwambia enda.
Kuna mafuta fulani. Kuna mafuta fulani. Kwanza kuna boys fulani anabebanga mafuta fulani kiasi tu.
Unanyunyizia.
Akikunyunyizia tu hivi kwa skunye. Ai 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 ai.
Ah, imechange sikunye. Sikunye tena ikui tena ya chuo.
Buda, yani wewe utaenda tu kuomba sembe.
Eh, eh.
Utaenda tu kutafuta meza.
Ni kudip tu, ni kudip tu.
Ni kudip tu kidogo na kudishi, kudip tu kidogo na kudisha.
Eh.
Sasa alikuwa na maformula.
Mm,
Hadi maroiko mimi sikuwa najua pale na maroiko cubes.
mm.
Sikuwa najua pesa zinatoka.
Eh, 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 eh.
Unapata msana dimbuko, unashinda rada huyu jamaa anadimbuka.
Mm.
Kumbe MDF yake ni tamu.
Sisi unajua kantin zetu pia zilikuwa na everything. Ungepata kama una do vizuri. Unapata mtu manzee ni day ya gide amekata kachumbari, avocado, sijui nini.
Avocado pia mlikuwa mnakindisha avocado.
Si tulikuwa hadi na samosa shule hadi bajia wewe usikii. Ni do yako eh.
Avocado. Si avocado tulikuwa tunaendea nje bro. Si tulikuwa tunaenda nje.
Eh, ule speak shule.
Nishoni. Ah, hiyo ndio shughuli bro.
Eh, eh.
Avocado ati nini nini?
Alafu mnakuja mnaziuza.
Mapera, avocado, tuko tunakuja tunajaza box bro.
Eh. Mm.
Tunajaza box. Tuko tuna box ile empty empty. Kuna siku tunasunda hapo tunaweka hivi blanketi juu.
Mm.
Tunatenga na kifuli. Sasa msee anadai shughuli, anapitia tu kwetu.
Sasa. Mm. Mm.
Sasa alikuwa na
Na sio kwani walikuwa wanakugwaya wangekuibia.
ai, nani anakuja?
Shule yetu bana tungekuwa mbigi aje, kuna mseto angekuwa na kutaimingi tu huyu jamaa mimi nitamdeal.
Nani anakuja kunitegi? Anako. Anako.
Hatujaza avocado kwa box bana, life inatuchapa.
Kwanza mi ai anako.
Utasikia tu kuna mtu anakula avocado, avocado zinapungua. As in, hata chachisha ndio ache kuzi uchange location.
Mimi hadi sikuwa nafunga hata box yangu yenyewe, hata sikuwa nafunga na kifuli, lakini nilikuwa naweka do ndani.
Anachukua jamo jamo. Mm.
Lakini anako.
Nini by the way?
Anako msanii anaweza kuja tu kwa hiyo base yetu tu.
Mm.
Ukionekana tu kwa hiyo base yetu tu muonekana.
Ah.
Wewe lazima tu utajibu.
Huyu ni mwizi, huyu ni mwizi.
Wewe utajibu tu kwa nini ulikuwa umepita hizo chuo.
Bana, ni umesema story ya box nakumbuka mimi nilimaliza shule box yangu ikifunguliwa hivi. Walai, hata sikuendanga na home. Ai, box yangu.
Ami lazima tuende na shughuli yangu hata kama ai lazima nibebe samo yangu manze.
Ulienda na home? Ay, ay, nilikuwa nimeimagine eri niende niseme manzee box sina box.
Hadi Mati nadhani Mati ndo nilikindisha.
Juu ku explain your box nilikuwa naishi aje. Hata mattress sikubeba.
Mati nilikindisha kioo.
Eh. Alafu shule yetu ilikuwa design.
Hiyo kioo iliisha. Hiyo kioo iliisha hata kabla sijafika home.
Pesa ya haraka.
Pesa ya teke teke juu pale nje ya chuo.
Eh, eh. Mm, mm.
Hao mavillagers walikuwa wamesimama hapo. Wao walikuwa wanadai hizo samo.
Eh, by the way, akili lazima maliza maliza wanakuja na pesa ya haraka.
Pesa ya teke teke manze, niko hapo.
So shida hata mattress yangu sikii singeweza hata uza. Si ati ilikuwa na zile vitu.
Mbona ilikuwa imechapa.
Ilikuwa imechapa. Lakini sasa sikii sasa shida ilikuwa gani?
Why?
Ilikuwa imechapa but haikuwa moja. Unajua pia ukifika form 4 inakujanga tena ni big fish.
Si mati lazima ziko most.
Unapata kuna mattress penga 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 mingi. Eh, mpaka sasa ukiingia hivi unaingia kwa depression fulani hivi.
Yako ilikuwa ya utiaji.
Ah, unajua ilikuwanga aje? Mimi unajua kuna sometime nilikuwa nachelewanga kuja chuo. Nili una mo extend hata na kadei moja. Sijui hata ilikuwa ina nice nini ati kuongeza kadei moja.
Ilikuwa tu na nice.
Manzi unasikia na nice unakuja hivi na pale mlikuwa mmeweka mattress.
Na mimi ya kwanza ni mimi ya tena kama mapema hiyo, nataka kuonyeshana ni assignments zangu, ilikuwa utiaji.
Watu wamegrab mattress usikii. Mm. Mm. Aya, hiyo kitu nayo ilikuwa utiaje wala eh.
Alikuwa anakuja tu 2 days.
Mpatane daro tu pale una assignment.
Pata tu daro haya nifunze mimi nielewe kitu nimefunza.
Eh, story mingi za assignment kwa gate man, hizo ni story udai bana.
Assignment achane nazo manze. Anataka kunitesa kwa gate ni anirudishe mtaa.
Kitu ingefanya manzee watu wakuje first day ni mattress bro. Kama unajua sio kila msee alikuwa na confidence, aende dom achukue mattress atoke mbio.
Hiyo mimi siko na pressure. Mimi
Juu dom zetu pia zilikuwa mingi.
nilikuwa na boys wangu
Ndio unaweza iba, unaweza chukua mattress ya dom huko chini, ulalie hata mwenyewe ataipata.
nilikuwa tu na boys wangu namdungia.
Mm.
Ati tulikuwa tunaweka pamoja time tunatoka.
Nichukulie hadi yangu, nichukulie.
Tunaweka pamoja yangu alafu yake.
Mm, pamoja. Mm.
Na hiyo base kwa tunaweka ilikuwa tu place moja. Sasa nilikuwa namwambia tu Yesu nichukulie mati yangu na neti alafu nisundie.
Mm. Mm.
Nilikuwa na wasee lazima kuwe umejipin pia.
Mm. Eh, lakini hiyo lifestyle ya chuo bana ilikuwa inakaa hood.
Hata loka ukikuja TV oh.
Ilikuwa inakaa hood fulani. Mm.
Kweli kuna into the Badlands.
Mm. Chuo yenu kulikuwa na watu wanatumia drugs.
Acha niseme ilikuwa.
Eh. Kwa nini unashuku? Kwani hiyo shule umeaminia sana udai kuuza riba zako?
Asante kwa naiaminia but kulikuwa unajua lazima kukuwe na wasee wale wanafanya shit ka hizo.
Mm. Mm. But huku najua.
Sasa nilikuwa najua hadi kuna time manze ilileta commotion chuo manze.
Mm. Mm. Drugs za mtu zilishikwa na mali zake hazifai ziguzwe.
Msee alishikwa na stoko kwa boka.
Eh. Mm.
Ikabidi wameita masanse. Ilikuwa yani ni scene nyingine.
Eh, masasa kuja ati ameshikwa na stock.
Yani design, yani Prince alita masanse alikuja pale.
Mm.
Ama boys unajua pia wale taka. Ako ni msali wa seti.
Mm, alienda kwa peana tu.
Sasa dom captain akaambiwa hiyo time Hiyo time ndo captain aliambiwa, hiyo time ndo nilikuwa sijui form 2. Nasikia tu mashughuli ati kina Edu amepatikana na mali. Nani?
Na ilikuwa mali most. Stash inaweza weka mtu term nzima.
Ilikuwa ni broom, ilikuwa sasa ni hiyo sasa ni broom sasa.
Broom.
Ile big ile.
Inatoa marols kaa zote.
Unajua huko side za Western Buddha. Kwa sababu bahatishangi na shughuli kama hizo. Sasa ilikuwa sasa mtu alikuwa amekuja na stash big.
Mtu ako na stash na ako chuo bana.
Alafu ameiweka kwa box.
Alikuwa na stash tu haja sanifu.
Baada ya isani hajafanya shughuli yoyote, hajafanya nini na ni kibroom, hata hiyo broom yenyewe hata kwangi do ati do mingi.
Hakuna ako na broom haijasanifiwa.
Unapata ni broom tu ya affordable, hata ni ya kio tatu tu.
Na hapo pia ina affordable.
Vio tatu naenda kuleta shida ngori nyingine big.
Mapolisi wakakaa mjuu hata mmoja alikuwa ameshtuka. Unajua kulikuwa mmoja wacha ona weed.
So ngori ilishika maform 2 zingine, maform 3 na maform 4 wengine na form 4.
Ilikuwa stock watu wengi wanaikula tu, wanatoa sticks mbili wanaenda Nairobi.
Ilikuwa wase wako. Ilikuwa wase waidishi, wase kadhaa waidishi, but hawakupiga hiyo mission yao. Wakapatikana. Sasa wamejua wameshika maboys, wameshika maboys. Masasa wamekam. Sasa vile sasa walikam, waliingizwa kwa boot. Wase wanaona scene, vile wanao. Wanahanda wase wana waharass, wanatupa kwa boot, wanapiga teke. Tunajua tu majamaa wanataka.
Yaani ilikuwa si imeleta commotion, mna feel tu ni raid ingine serious.
Wewe unasema ni nini? Ilikuwa ni raid. Hiyo broom tu, hiyo broom.
Hata kama ulikuwa na mali fulani umeuziwa kwa hiyo stock manzi unaitupa mbali sana.
Si ndio? Mse wani walikuwa sha set yani vile hiyo ngwai ilikuwa inatembea kwa mkono za wasee.
Nani aliuziwa, nani aliulizia nani?
Nani alikuwa na kina hao walikuwa ndo walishika, hao ndo walikuwa
Wakaanza kutotoa wase.
wase walitoka kama wase wa sita.
Mimi kitu ilikuwa na nice unit ya chuo yetu ilikuwa juu bana. Ungetori boy wako.
Wale masnitch hujuangi hata wewe hujui kitu ina happen.
Unasikia tu jina ilitoka tu.
Kuna sasa tu jina imetoka huko manze, mko kwa daro wameenda kuangalia box ya msee. Na mko daro mna chop. Unasikia wameenda kwa box ya msee wamefungua wamepata stock kwa daro
Bana ukiwa tu unakuja tu hivi kidogo unapata box yao iko wazi. Unajua kuna kesi.
iko wazi shina.
Kuna kesi tutakufuata tu kesho mazee.
Waleta wadhio ukaita masansa kakama akachota madhio akapeleka stage. Stage huko pia boys amekuja kutuambia vile wanafanya.
Wamepitika kwanza wakuchapwa.
Maboys wanabitika. Kuna boys alikuja kutuambia riba. Walibitika bitika mbaya. Ikabidi wameshika tu boys mmoja malikuja naye. But ilikuwa ni funzo.
Ilikuwa ni funzo manze.
Ilifanya wakushika maboys wengine walikuwa nayo. Walikuwa nao lakini hawakushikwa.
By the
Walikuwa wajanja.
Ni ile ukimtoa utamalizana.
Ni wale wenye walikuja na mali lakini watu wengi watiaje tu wanabonga bonga.
Unajua masnitches wa shule yetu walikuwa wanafanywa mbaya design. Hata kuna history ya kumwagia maji kwa bed. Ilikuwa serious.
Ilikuwa unafanywa mbaya.
Sasa wetu wangekumwagia waone tu unajua kwa tunaenda unalala kwa rafiki yako.
Kwanza
Sasa wanaongojea sawa wanakuja na kuchapa mzee viboko.
Unasema unasema viboko.
Ilikuwa noma. Unge snitch snitch though.
Wewe unakuja unapata box yako wameshake. Hata kama ulikuwa na shuge, omo, nini.
Hizo days za mmetembelewa tembelewa hivi nini?
Mse wewe ni snitch umefanya utiaji, unakuja unapata box, umetoka tu preps vizuri. Unapata bwana box yako hata ulikuwa umeacha ugali na marabu.
Unapata shati ya kesho morning bwana.
Yaani ya shoge imechafuka, dictionary mbaya, supu, vitabu mbaya.
Tena ni brown na zilifaa ikuwe white. Mimi nakumbuka tulikuwa tunafanyanga hizo stuff.
Yaani wewe ni kulia tu.
Watu wakitembelewa na tujatembelewa visiting. So unajua kulikuwa na ile time unapata ati sijui kulikuwa na education. Sijui ilikuwa education day ya form 3, education sijui day ya form 2. So unapata wazazi wao ndio wanakaa peke yao. The whole school hakuna watu wanakaa.
Si kwanza masnitch wa chuo wetu wakonga wanasota. Ulikuwa unashinda huyu jamaa soti kwa nini?
Kumbe kanapewa punch punch ka story.
Kumbe kuna venye tu bana kanachezanga tu manze, kana katiaji tu.
So mimi hiyo scene na nimeipiga ya kuchangisha box. Kuna box unajua kuna jamaa boys wangu alinitoa. Unajua kuna ile boys pia kuambianga yo jo hii life utateseka ama tukule ile nyama zile miguu za kuku tuliona ile jamaa ameacha kwa babi nilikuwa tu unajua ukiwa tu shule pia high school kuna vitu tu unakubali tu ni life tu ya nini.
Hapo lazima upange tu on.
Mimi nimeingia hivi kumbe yule jamaa alikuwa sijui na hizo box zilikuwa zinaitwa pipa. Ama sijui ilikuwa inaitwa ni box nyingine ngumu.
Pipa.
Ni box huwezi vunja za chuma.
Zile za chuo zile za kulikuwa zile ziko ngumu zile za bei ghali sasa.
Sikuwa iona boys wangu amekasirika hiyo design. Alibeba box akaitingisha. Tunaona tu supu inatoka na hizi.
Hiyo mission complete.
Wow, mpaka nikapita nilimtuliza tu bro, tulia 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 tuangalie hata box yangu mwingine pia alitembelewa. Tunaweza toka na kamkate man. Tunaweza toka na kamkate.
Alisema kama hawai basi haribike.
Ati hapa kuna kuku mimi na supu, nina na supu tu inatoka hapo kona.
Kwanza la kitoke aje. Amesema hii lazima dishi.
Sikuwa na boys wangu na hasira hiyo design. Unajua, alafu ilikuwa ni kitu na ni kama hakupewa for one.
Amesema
Ila alipita hivi akaona, oh, ulitembelewa.
okay.
Okay, sawa sawa.
Alafu ni wale maboys unapata watu wa masoro nsola wanasema hii siwapei siwapei, akafunga box. Boys alitingiza hiyo box mbaya.
Alifanya huyu jamaa.
Supu tu ndio ilikuwa inatoka tu side nikimshika tu relax relax. Relax, tunaweza pata loaf hapa mbele.
Alifanya huyo boys kitu ya udu.
Ah, yeah, alifanya udu.
Alifanya huyo boys kitu ya udu.
Hey, by the way, alafu another thing bana, saa hii hapa Kisumu, watu waache kuchochana bana. Kwa mwizi sio ati wewe ni gwangi man. Eh? Wewe sio gangster ati sasa unaanza kwa mwizi unaibia wasee. Watu wameuawa, sijui kama umesikia hiyo story hapa hivi.
Watu wameuawa saa hizi manze.
Kuna mafu wanaona hapa juzi juzi nimesikia ati kuna wamepea msee ticket bana aende heaven direct manzi, hata wakumpea time banza akwe hata bus station ndio aende heaven.
Maboys wana manze maboys wa reform.
Alipigwa hapo kwa simu. Sijui kama story umesikia.
Sijasikia riba but unaweza nipeleka na rada.
Kuna story nimesikia but sina 411 yote. Nimesikia hapo hivyo bana, kuna boys walimadwa.
Chum gani hiyo?
Walikuwa walipatikana wakiiba manze. Sijui ni screen, sina 411 yote but kuna maboys wameiba. Sasa hizi kuna boys hapo na unadhani ukinyuria direct uendi heaven, si ndio?
But kitu nilisikia hapa Kisumu manze, kuna hotspot sasa manze. Hotspot kuna Migosi, kuna hii side za Makasembo huku, kuna nyama buda, hiyo choche kwangi bie.
Migosi. Nasikia sasa wanaingia kwa makeja za wasee wanakugonga kitu mbaya. Hapa Makasembo pale makeja mpya mpya zimeni. Hiyo mateki zao pia wameingia area.
Hiyo choche kwangi bie buda. Hiyo choche usiipita hiyo choche hata unatoka dunda.
Uski umenikumbusha kuna wasee walishikwa. Wasee walikuwa na panga ngapi? Utat.
Panga uta na rile ndenga fake mojamu.
Na ndengare fake. So walikuwa wakupoint, unajua hiyo bunduki inakwanga kushtua tu ingie njeve, ufanye kazi ikuwe rahisi.
Hapo ni mapanga le.
So unajua kuna wale wasee wanakuanga ai bana mimi ni made. Unajua sasa wanajua kitu haiwezi shuka. Utasikia panga ya shingo pa.
Ni ndege.
Next thing unatoa vitu quick fast.
Mbaya.
Lakini good thing walishikwa.
Walishikwa na wakaachiliwa.
Waliachiliwa.
Waliachiliwa bro. Hiyo naye niko rada.
Wale waliachiliwa.
Ama boys walikuja wakaachiliwa hadi jana ilikuwa kwa social media.
Story ilienda aje kwani? Yeah, kwa story yao ilienda aje?
Wase wakibonga, wase wakisema ati sasa inafaa sasa wakipatikana wafanye tu ile kitu on the spot manze.
Oh, wako na connection huko Lembe.
Mwingine anasema like nikawa nafanya wera na masanse.
Masanse.
Sasa unajua like wase wanao like wametoa wase wananyanyasa.
Wanatishia kwa mbele tutoetoe tu. Oh.
Unaona? Sasa wase like walikuwa na complain. Kwa hiyo hii round ya next unajua wamesema tu ni tiko unapewa tu unaenda tu straight.
So round hii next wapatikana kwa sini hivyo ni pia wanapewa tiko zingine safi. Alafu walikuwa wase wa mtaa gani? Manyata ama?
Walikuwa Nyamasaria.
Nyama oh ni Wanyase.
Ni Wanyasi.
Nyase those scenes zimekuanga deadly deadly.
Huko hivyo buda nakwambia wasee wanakuangushia tu.
Kuna si unajua ile boys wangu anaitwa OG.
Wanakuangushia baraka.
Si unakumbuka kuna time pia alipigwa rungu ya kisogo bana, anatembea anatoka kuwatch game hivi. Akapigwa rungu. Unajua kuna ile hata heri mpe msee time bana manze aji. Hey.
Ona mkabuzi wetu mali kuja hapa akilialia ati amenyang'anywa menje Lewinsky. Akilia wewe.
Nasikia alipewa maslaps zingine za sura.
Lazima waachilie menje.
Za sura.
Ni lazima.
But mimi na feel wape wase chance bana. Wape muulize.
But unajua pia saizi unasaizi pia hatuwezi blame ma vijana juu hakuna mboka.
Leta simu. Siwauze basi ngwai.
Kuna pia unajua pia wana hiyo pesa ya kushika stock ya kununua, unaelewa?
Wauze washike stoko. Watu wache mchezo bana.
Like wera enough.
Watu wajitume bana.
Na pia kani mjei pia wanaogopa, unaelewa? Mayouth na majenzi wanataka tu wera za majenzi.
Kama gani hivi?
Wera unaelewa job mwenye reason hapa ku provide ya mayouth, lakini haja provide ya mayouth.
Another thing, unadhani kwa kwaya hizi manyumba za nini ni rahisi?
Hizi menye affordable house
Mimi nasikia watu wanaongelea hizi affordable house, nasikia watu wanaongelea tu 3 point something million na shangaa ita hii.
menye ziko hapa Makasembo hizi hapo karibu na Polytech.
Hata hizi za Makasembo unaweza kashika karumi hivi ama ni pesa mingi sana.
Hapo naye kama wewe kijana cash.
Kama kijana hivi, kama kijana barubaru huwezi shika keja.
Hata sidhani hata kama wasa walikuwa wanaishi hapo before wanaweza afford hizo crib size juu.
Wanaweza afford hizo cribs hiyo.
Pale ni ganji.
Ni expe.
Pale ni ganji bana.
But niliona interior zao pia sio hivi hivi.
Interior iko fiti, iko fresh, nyumba iko safi.
But fika unafika bei.
But sasa unajua mse wa ghetto but foreigner anaweza shika hiyo cribs rahisi.
Mzaki mabombe tena ndio mabombe ndio ameshika makeja tena.
Ama mse ako maganji.
Mimi unajua nilikuwa na assume mingi hizi keja unaweza pata hata umechorewa hii keja ni 3.5 million ndio uone keja forever. So as junior affordable houses na wewe manzia una kichele na iko straight.
Affordable way you tunaweza afford.
Si sasa nakwambia juu walitumia hiyo jina, eh? Sikia sasa wacheki.
Kwa unafanya wera wapi?
Sikia, acha nikwambie sasa ina come through hata tunachorewa hata per month, eh? Nalipata hata kama ni 10K. Mpaka nikitende itafika 3.5.
Duration gani?
Sasa tunakwambia tu mpaka sasa wana agree hata kama ni 5 points. Hizi keja zinakuwa hapo forever ama zinakuja zibomolewe.
Ziko hapo forever.
So every month tuna agree nafaa kulipia hii keja hata 10 years. Alafu after 10 years bora nimelipa tu monthly hata 10K 10K. Hiyo keja ni ya.
Tunafeel ina make sense.
Unadhani 10K?
Alafu imagine after hiyo 10 years keja ni yako tu forever.
Unadhani 10K 10 times 1 year unajua ni 120,000.
Yeah.
120,000 times 10 years.
So ndio sana nakwambia hata useme ikuwe 5000 basi.
Hiyo ni 12 million, bro.
Sasa ndio nakwambia sikia.
Eh bro, hiyo ni pesa mingi bro.
Hiyo ni pesa mingi. So nakushow, wacha tufanye hivi.
Hiyo ni pesa mingi bana. Usimebuse 2 years.
Wacha tufanye hivi. Wacha tufanye hivi. Per month. Juu ni affordable houses. Kurent ulipiwe hata ulipa hata 5K basi. Ama 2K.
Iko tu.
Ndio ikuwe 10 years, ikuwe hata 7 years.
Yeah, iko tu 2K.
Unalipa tu 2K, pesa rahisi, unalipa unaishi.
2K monthly hivyo tu.
2K 2K.
Hiyo ni rahisi.
Hiyo story tena lazima utoe 3 point something tena ndio uone ka shenzi nini.
3 point. Hiyo ni depo.
Hiyo ni ati depo tena ni depo ekelea 700K.
Hiyo ni depo. Hiyo ni debate.
Hapo ni affordable tena aje bwana.
Hiyo si hiyo kwa youth man si affordable.
Ai.
Na hakuna mboka.
Hiyo sio affordable. Hiyo pesa hakuna mtu ataweza save bana afikishe 1 million na anafanya hizi kazi za mtaa.
Hiyo ni msange mabatini manze.
Huwezi fanya hizi kazi za mtaa mtaa hapa ufikishe hiyo do. So hiyo kitu by the way story iende far. Na wakiendelea kuona hiyo story wa subscribe. By the way, hebu ambia wasee wa subscribe hapo.
Wase subscribe kwa hii channel manze.
Wa subscribe kwa Upuzy Corner manze.
Msubscribe manze.
Kwani mwache mambo mingi bwana.
Msubscribe kwa Upuzy Corner manze. Mwache mambo mingi, mtulie. Story tunawakembesha, mnaelewa?
Sisi ndio tunawapea story bana.
Sisi tunawapatia riba ya udhumo kona zote.
Maneno mambo mingi bana. Acha. Umeikuwa na mama?
Mama sijawahi kuwa na mama mimi.
Ndio umeitamani kuwa na mama.
Kutamani. Mimi sina tamaa.
Ay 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 ay.
Wewe ushaitamani?
Uja zi si ati hivyo. Hujaitamani kuwa na mama tu, hujaiangalia tu mokoro fulani hapo hivi ako on tu manzi una feel like.
Mimi sitamani kuwa na mama, maybe nikuwe na mama.
Unajua kuna
Unajua kuna ile mama na kuna mama.
sio mama, mama mwana anakupanga bro. Yeye ndiye anakuambia nyamba una nyamba msee.
Na mimi sitaki msee ananipanga.
Nini? So kulikuwa na story hapa ilitoka gala sijui back up some time back. Manze hapa Kisumu bwana kumekuwa na limited wa mamas man. Wamama wameishaisha manze, anaku wa mama.
Limited wa mama. Kisumu kuna ngona wa mama kweli.
So hao lesson wako, hao lesson wako saizi ni kama wanaku.
Kama kwa mimi ndo sipigi lap. Mimi ndo sipigi lap juu.
Au pigi malapu buda.
Mimi naona tu mabudanda wamejaza hizi machoche.
Mamokoro wako unajua mamokoro wajitumangi sana.
Mamokoro.
Wanakutumia green light, unasikia tu pewa chupa mbili.
Ushaipewa? Chuo gani hiyo nizidi?
Ni ile tu ni sasa shida nilipewa.
Nipate kwa 1-1.
Nilipewa buda nikalewa zangu zikashika nikaenda home mapema. Nikajitoa kwa jackpot.
Hiyo unajua hiyo chomu.
Kumbe shetani alikuwa anafanya kazi yake pia kando yangu bana.
Hiyo chomu ukiambia maboys. Maboys watalala, maboys watashinda hapo mbaya.
Wanaweza shinda hapo mbaya.
Wakichana tu jaba.
Nilisikia tu ati apewe chupa mbili. Nashukuru tu ni vile nilikuwa tu pia niko on kiplani, nilipata niko on. Sasa nilikuwa ma story alitaka kuni maintain. Kapewa chupa mbili. Tulikuwa kwa table by the moja hapo side na nilikuwa though napewa wase wote story.
Yaani definition yangu ya mama anafaa kuwa na ganji.
Sio hivi hivi.
Sio hivi hivi tu.
Unajua shida unaweza angukia kimama buda. Lakini bado unapiga kazi upati do, lakini anakuspoil.
Sasa si ndo nakwambia hakuna kuspoil.
Ndio nakwambia inalingana bana.
Mimi hakuna kuspoil na ni spoil. Mimi kuspoil na ni spoil ni kama accounts zangu ziko bie.
Hakuna story nyingine. Ndio upige nyap ya mokoro mbigi, labda lazima ukuwe unatoa do.
Na ball. Na nina ball. Na nina ball mbaya. Do kinyama.
Hakuna story hapa tunaulizana tena mara mbili ati yote tena.
Hakuna haja nikwambie nataka mita 2.
Tena unagwama gwama na hapo uko na nyapu nzee.
Nataka kwenda na tunagwama gwama. Anako. I'm the price, man.
Jeo story mimi na feel.
I'm the price. I'm the price. Ama you feel kama you know the price.
Yeah, you're the president kupiga mali nono.
Kama
Kwanza kuna kitu noma buda kama uangukie mumama mnono mzee. Mnono wale nono manzee ni serious.
Si bora uko unapata ganji unadai.
Anaweza kushika kichwa kwambie nyonya nyap.
Yes,
Na afunike na matais buda ushinde kupumua huko ndani bado ushangaa.
hiyo chuki layo. Na ubakayo ni contract, achana nayo.
Unapata sweat imekuchapa hapo ndani baba shaka ya mama utaniua.
Mama hiyo kayo ni contract manze. Asare.
Tu cancel contract manze.
Asare tu na hiyo riba.
So mimi na feeling buda kuna kitu tamu kama wangukie mama basi. Mimi na feel mama petit. Mama kwa petit.
Like kwa mama lazima akuwe pia na swaga.
Gwala lazima kuwa na swaga.
Akuwe na swaga.
Kuwa na swaga.
Lazima akuwe tu na swaga. Asikuwe amejileta leta tu hivi hivi. Akuwe na swaga.
Kwa amejipina hapa bana.
Akuwe pia anazungusha kifungu manze ya ndai. Asikuwe tu hivi hivi.
Siku tena tunaonekana tena kwa manduthi hapa hivi.
Swaga muhimu, asicomplain tena mafuta yenye nikianza kwa kijana sikuwa tu tena unamdai do na anaona ni kama unamexploit.
Kwa na mafuta yenye enough ya kuweka kijana. Bana jo, funguka roho juu.
Juu wewe anakuexploit.
Juu hakuna vile tu manzi uko na young boy na ufunguki.
Ai, yezi kuwa unamwomba ganja na
Lakini ukidhani ana reach hiyo everything ya yani umesema unaweza piga mechi every night.
Bro, unadhani unajuanga kuna wase wameshika tu contract hizo ma contract.
Hiyo design.
Hiyo design tu.
Anadinya nani? Every night.
Yeye vile mkora na daenda na do.
Ai msee, every night hapana bana.
Bro, yani mwanaume nyeshi bro.
Ni upampio pudesh. Hakuna story.
Tena na every day.
Yana toa do. Wewe ni kupige pudesh kule vizuri.
Na mwana wewe ni ngumu upate blister but anaweza tulia aseme imetosha. But wewe kwa contract yako unajua wewe ile mule ikifika ile time unakanjwa ya day.
Unadhani unaweza Yeah. Wewe unadhani unaweza pata mama nako tight?
Na sinao like sijai kuwa na experience but na, maybe
Ah, unadhani as you kiasi. Ah, lakini kwani hujai kuwa na mamori wako wameangukia mama?
kulingana na nini ya Kimbokta kwa wase walikuwa wananyakua mabibi za mabro wao wanapata ni tight. But inakuwa tight tu.
Mimi nashuku. Mimi kuna mama hapa nje bana.
Unashuku ama unajua?
Unaweza pata pudesh bana buda. Pudesh tight bado.
But unaweza pata pudesh ni kitu inakuwa along lilo wakembeshe.
Pudesh along lilo. Bana jo. Lakini mimi niko open to experience bana. Hii life is for the living bwana. Kwani ni nini?
Umesema unataka experience.
Mimi niko open bana.
But utapata kama unasaka.
Eish. Sasa tunasaka sisaki.
Saki. Ulikuwa tunasema.
Sisaki. Ai, sisaki. Unajua kuna ile nusu hutaki lakini na kam.
Amewakataa.
Hutaki na kam, hutaki na kam.
Amewakataa. Na ikijipa.
Sasa mimi ni nani? Sina. Nita consider. Unajua huyu ni mtu wa Mungu.
Hakuna kitu ya Mungu bro. Sasa kama wewe kijana uko unajua uko na energy nyingine crazy. Unaweza do any kitu crazy menye mokora anadai. Sasa unaweza jipa.
So women out there, mi energetic manze, bado niko naweza piga shughuli.
Kijana bado ako na nguvu.
Kijana wa energetic manze. Bana.